Ni wiki mbili zimepita toka kifo cha mwanamuziki wa nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la MOHBAD. Kifo chake kimekuwa na kontroverso nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni kuhusishwa kwa bosi wake wa zamani Naira Marley, ambaye ni bosi wa lebo ya Marlian Music ambayo ilikuwa inasimamia msanii huyo. Msanii huyo MOHBAD aliterminate mkataba na lebo ya Naira Marley mnamo Septemba 2022, na kwa mujibu wa watu na vyombo mbalimbali vya habari nchini Nigeria vinaripoti kwamba Naira Marley kupitia watu wake wa karibu wamekuwa wakimdistabu sana dogo na kumpelekea kupata stress, lakini pia kubwa zaidi wanahusishwa moja kwa moja kwenye kifo cha mwanamuziki huyu. Sasa uongozi wa Marlian Music ambayo ni lebo inayomilikiwa na Naira Marley wametoa statement kuhusiana na taarifa hizi, ikiwemo swala zima la kuhusishwa na uuzaji wa madawa ya kulevya, lakini pia kuhusika moja kwa moja kusababisha kifo cha msanii wao wa zamani MOHBAD. Wameandika barua ndefu sana kupitia ukurasa wao wa Instagram pale, ambayo taarifa hiyo imetolewa na mwanasheria kupitia akaunti ya Naira Marley mwenyewe. Kwa kifupi tu ni kwamba naweza nikanukuu kile ambacho wamekiandika humu kwenye baadhi ya maeneo. Uongozi huo umesema kwamba siku chache zilizopita kumekuwa na taarifa mbalimbali zikiendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha kifo cha msanii wangu wa zamani. Napenda kusema kuwa sihusiki na kifo cha MOHBAD, iwe kwa moja kwa moja au kwa namna nyingine yoyote. Ni kweli tuliwahi kuwa na tofauti, lakini zisingeweza kufikia mpaka kuuana. Uongozi wa Naira Marley unaendelea kuandika kwamba MOHBAD ameondoka kwenye lebo yetu toka mwaka 2022 Septemba. Kama lebo tulikubaliana na hilo, wala hatukujaribu kumpinga kwenye maamuzi yake. Lakini pia wamemaliza kusema kwamba taarifa za kwamba lebo yangu inahusika na uuzaji wa madawa ya kulevya si za kweli. Mimi sio muuza madawa wala taasisi yangu haihusiki na biashara hiyo, na niko tayari kushirikiana na mamlaka za serikali kujua ukweli. Ningependa kuweka wazi kuwa sijawahi kupigana au kutuma watu kumfanyia vurugu MOHBAD. So kwa ufupi tu, taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa lebo wa Marlian Music ndiyo hiyo, na wao wamekana kwamba hawajahusika. Mwili wa MOHBAD sasa hivi upo unafanyiwa uchunguzi baada ya kuzikwa, umefukuliwa, unafanyiwa zaidi uchunguzi ili kubaini sababu iliyopelekea kifo chake, kwa sababu alivyofariki tu alizikwa haraka haraka. So kuna vitu vingi sana hapa katikati vimekuwa involved kufuatia kifo cha mwanamuziki huyu wa nchini Nigeria, jambo ambalo lilipelekea mpaka kufanyika maandamano nchini Nigeria, maandamano makubwa sana. Lakini pia hata Marekani tuliona kuna maandamano yalifanyika na wa Nigeria wakitaka MOHBAD apewe haki yake, yani haki ya MOHBAD ijulikane, nani ambaye alihusika moja kwa moja au alishiriki kupelekea kifo cha mwanamuziki huyu ambaye alikuwa anaendelea kupigania career yake ya muziki kwa ujumla.